Good morning, good afternoon, good evening from wherever you are. The Bee here. Leo pia wacha niseme hii nitoke. Hashtag tutoa akili mashambani tupeleke akili mjini. This is part 2 ama episode 2. Now, si kila mtu anaishi town. Hizi town kubwa kubwa, you know them, name them. Nairobi, Mombasa, Kisumu, wapi, Eldoret, Nakuru. Having that ametoka ushago ameingia town. Si kila mtu anakaa town anaishi maisha fiti. To those wenye wako ocha, maybe our relatives, our friends, ni kama leo nimekula tu sawa sawa. It's morning though, ndio nimetoka kwa nyumba, so not everyone who lives in these big cities, these big towns, anaishi maisha fiti. To some of us, kumbuka na hizi mitaa ziko na ghetto, ziko na maushago pale ndani. So I know we all know that mtu akitoka ushago anatoka kwenda kuchange home. Why am I saying this? If I remember sometimes back after high school, that is, no, tulifanya high school na one of my, let me just call him my, he's my uncle actually, because yeye na my mom they are cousins, but sasa tuko kinda of the same age. So yeye akamaliza, maybe sister yake alikuwa naye, akamuita naye. And you know, kwa wale wenye tumekuwa home for long, hatujai toka town pale penye tumelelewa, ukisikia msee ameenda Nairobi unajua bas, watu wa Nairobi wameamka wako na dau. So after some few days unapata tunamcall, ni aje buda? Mazee, life wewe bwana ulipotea Nairobi ukatuacha, life ni kama inakupeleka fiti. Si utume hapa hata kama 100 ama robo. Because sisi wenye tuna hustle ushago bado, hata kama una hustle una bado akili ni mentality ni ile msee mwenye ako mtaa kubwa ni msee ako na do. So unapigia msee anakuambia, mazee hapana ni kunoma. Acha nione weekend. Nione kama nitapata kitu tu nikurushie. Sasa mama mwambia ni fine. Hiyo weekend ikifika unakuwa tu unangoja. Unapata unapigia msee achukue. Kumbe maybe the guy ana hustle pale anangoja at least at the end of the week apate kama mbili yako akutumia. At the end of the day akipata achukui simu ama akwambia na kitu, una create beef. Unaanza kusema oh, msee ulienda nai ukatuacha, siku hizi unaringa. Uko na kiburi, hautaki kuongelesha watu, sisi watu wa ushago. Ama unamwambia ni aje mazee, na mimi hata mimi si unitafutie job mahali ama uniconnect tu nipate hustle. Little did you know, huyu msee pengine anafanya industrial, anafanya kazi ya casuals tu. He's among the casual workers wale wanangoja maybe payday itakuwa ni weekend. So yeah, unaanza ku create beef until I personally nikapata tu pia make a job, nikaenda Nairobi. After some few days namwambia ni aje, mimi niko Nairobi. Akaniuliza unakaa wapi, nikamtaa fulani. Kumbe until I realized mazee, si kila mtu anakaa like, usione msee anakataa kutumia kakitu unaanza kukuwa na issue na, until nikapata mimi mwenyewe actually nilikuwa nakaa life fiti kuliko hata ya msee, but thank God sahi wherever he is alipata greener pastures, he is abroad, so penye yuko penye alikuwa, so that means life ya msee huanzia tu pole pole tu, it's a journey. So I thank God wherever he is, he's okay now. But by then me until I felt bad because mi nimepata job poa, but this guy kumbe alikuwa anakaa ghetto slums, but sasa ni vile hawezi kuambia, unashindwa mbona msee anakataa kukuinvite. Si tena anakataa, it's because anajaribu kufigure out msee mimi mwenyewe life yake ni ngumu. So badala ya aibu anaona mazee, sipo like ni ngumu msee ku accommodate na pia yeye mwenyewe ana struggle. So at times ukiona msee amekataa kuita Nairobi, si eti ni nini, ni struggles to the life. So for those wale wenye mnafikiria sisi wenye tuko hizi matowns kubwa kubwa tuko na kakitu na tumekataa kuwa support, poleni sana.
Tunafaa tutoe hiyo mentality, tutoe Akili Mashambani, tupeleke akili mjini. Na pia wewe siku moja omba Mungu akutoe tu hapo penye uko, utembee. Anasema kutembea ndo kujiona, kutembea kwingi kujionea mengi. That is it for today. Yeah. Bless up. Acha tuingie hustle tukipige.